Kuna muda ukitaka kujua umri umeenda, hata nyimbo zinazokuja kichwani unajua kabisa hii age go. Sasa kama mimi sasa hivi nakumbuka eno mike nazikidika sana yenda misoka ya mambo sina, eno mike nazikidika sana yenda misoko ya mambo sina, ah, Uganda basaisokola ai Biganda basaisokola ai Solid ground family noma secheleko sendelemo vifijo namayo namayo, kwani njo ujirushe, njo ujirushe, usingoje simuliwe, kwani leo ndo leo, asena mwana bebe jiwe, njo tuluke mimi wewe na yule.
Kwa umefurahi nini?
Baada ya kuza matapu kwenye mnada, wajanja wa bush tunakwenda kujimwaga kila kona, kila pembe, watu wamechurubika kwa miguu, kwa baskeli, guta au trekta, sio siri. Bushi pati imechangamka na vinywaji mbalimbali vimetuliza kaunta, mbege, togwa, chibuku, kungu na mnaazi, kinga mitaputapu, changana na mnaazi, kesha mpaka asubuhi, yani hakuna kulala. Bushi pati sijui nini na mishkaki ya swala hiyo zamani eh. Wewe sasa hivi unakuja ti ti ti, watu wanapenda wali ndondo jenzi.
Shangazi amesema tukamtembelee.
Sipo, sipo kabisa, sipo hiyo, sipo,
Aupo vipi?
sipo. Kwa nini umwambia mimi nipo?
Eh.
Sipo. Kaambia tu kapata dharura ghafla, kapata safari ya ghafla, hayupo mjini. Sipo, sipo, sipo.
Mm. Hapa tu.
Zama, huu ni mwaka mpya, unatakiwa utengeneze formula zako mwenyewe kwanza. Usiruhusu mwaka huu kutembeleana bila sababu za msingi. Usiruhusu mwaka huu kuhakikisha era inatoka bila sababu za msingi. Usiruhusu mwaka huu, yani, hebu panga kwanza vitu vyako uhakikishe vinanyooka, vimekaa sawa. Sipo, mimi nina vitu vingi vya kufanya. Sipo,
Sasa kwani kwenda mara moja kuna shida gani?
sipo. Eh, shida ndio hapo zinapoanzia. Alafu labda ninavyokuambia hivi, katika maisha yako usipoheshimu wakati hautakuheshimu.
Kule unaenda kulima, unaenda kufanya, si unaenda tu mara moja na kurudi.
Mimi nimesemaje? Sipo shangazi yako, wewe shangazi yangu mie, mimi si ndo namjua. We vipi bwana, unaona lazimisha kitu ambacho mimi sichokihitaji. Haya, sipo. We mwambie tu bwana, yule kapata safari ya ghafla anaelekea Mbeya.
Jinsi ya kumwambia ndio sijui, kwa sababu ushamwambia upo na tunaenda.
Sawa, mimi nampigia simu, mimi nampigia simu tuna na nani bwana wewe, usishirikishe vitu vya kijingajinga. Labda nikwambie kitu kimoja Zama, unajua umeona hicho kitu unachokifanya, hicho unachokifanya unaonekana hauna shughuli za kufanya. Yaani from nowhere mtu hawezi kukwambia eti kesho mje kunitembelea, kesho kutwa mje kunitembelea, kwamba wewe huna shughuli, huna vitu vya kufanya. Yaani kwamba wewe ulikaa tu unasubiria simu yake ukamtembelee. Hayo mambo yalikuwa 2025, nowadays ni 2026. Ni lazima uwe na plani zako, plani zako. Unalala unaamka, unajua nini naenda kukifanya.
Kwani tukienda ndo plani zinakuwa zimekufa.
Yaani kwa nini tukatembeleane bila sababu za msingi? Hatuwasiliani kwenye simu? Yaani hivi kweli kabisa mi nitoke hapa nitumie nauli karibuni 15,000 kwa sababu ya kwenda tu za siku salama, jamani, sikukuu zilisemaje? Sikukuu zilikuwa hivi na hivi. Ah bwana, si tunashukuru jamani, ila mwezi ule wa 9 tumepitia kipindi kigumu, ndio hicho tuende kukizungumza, si ndio?
Tatizo liko wapi?
Kwa nini tusiongee kwenye simu? Wewe tatizo uione 15,000 inaondoka pale, wewe uione 15,000 inaondoka, unasema tatizo hamna. Tatizo ni 15,000 inaondoka bila sababu ya msingi. Usikubaliane na hela kubwa kama hiyo kupotea kizembezembe. Huu mwezi wa kwanza jamani, hii Januari, hii Januari unakubali hela kubwa namna hiyo iondoke, afu tunasema tatizo liko wapi? Wewe dada, uje ufanye kazi eh? We kama unahisi kukaa hapa kuvioshaosha hivi vinguo ni shughuli, ni game mimi nifanye, alafu wewe toka katafuta hiyo 15,000 kama hujaimba haleluya hapa. Au unaona mtu anaporudi tena hapa, umetaka 7,000 umepewa, unataka 5,000 unapewa, unaona kama kuna sehemu nikienda mjini naenda kutikisa. Wanaume wana siri. Mwanaume anaamka nyumbani kwake anaenda mjini, ajue anaenda kupata nini, lakini anaenda tu. Wewe unakuta fundi ujenzi kaamka asubuhi, anachukua vifaa vyake, anaingia site, ajue anaenda kujenga nyumba ya nani, ila atakutana tu na watu. Wewe unaweza shughuli hiyo? Wanaume ndio watu wanaongoza kujizalilisha ili kuhakikisha familia yao inaishi vizuri, na bado mitoto inaimba nani kama mama. Alafu unakaa kabisa hapa eti unaniambia hapo tatizo liko wapi? Ina maana wewe 15,000 hujaona kama kuna tatizo kwenye 15,000 pale. Wewe hujaiona eh?
Kama 15,000 pale inapotea bila sababu ya msingi. Tunaenda tunatumia nauli kwenda 7,500, tunarudi 7,500, bado pale shangazi hujamwachia chochote kitu. Ndio kwanza mwaka umeanza, ndio kwanza tuko Januari, bado ukatumie hela kizembe. Ah, we acha mambo ya kipumbavu, sipo. Yaani mtu nilikuwa vizuri na vaibu zangu, nimekaa hapa, mtu anakuja, si jamani, yani mwanamke ni mtu ambaye anakupa stress ukiwa umetulia. Maana nilikuwa niko sawa tu, umekuja umenipa stress.
Haya hali shangazi yako wewe, ingekuwa shangazi yangu mimi.
Kwani tunashindana?
Hatushindani, nimesema tu. Kwa nini nikuseme labda nimekuharibia vibe yako sijui nini sijui nini.
Unalazimisha kitu ambacho sikitaki, unalazimisha kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini unalazimishe? Kwa nini unalazimisha? Mimi ndio baba, mimi ndio mbeba maono wa hii familia. Nimesema hivi, mwaka huu nilivyokuwa sijavitimiza mwaka jana, mwaka huu kwa uwezo wa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kitawezekana, lakini kwenye misingi na uchungaji mkubwa kweli kweli. Sitamani kupoteza hata senti, sitamani kupoteza hata sumni. Kwa hiyo wewe unajisikia raha tu, mimi nikikaa hapa La Traders inakuwaje kaka, sina maisha, mtu atuma 300,000 500,000, unaona kama hela zinapatikana kwa ubua. Nimekaa tena hapa zanga zanga baba, sina kitu, mtu atuma 500,000 milioni, wewe unasikia raha. Nimekaa tena hapa sielewi. Ah, sasa kimu kaka, nimekaa hapa mdogo wako sielewi, mtu katuma milioni 2 milioni 3, wewe unaona kama hela zinapatikana kiubua. Wale wanaotoa hela zao sio wanakupa tu zichezee, wanakupa ujitoe pale ulipokuwa. Na ndio maana mtu kama Zanga, mtu kama Kimu, ukimuomba shilingi milioni atakupa milioni 2 milioni 3, anajua kabisa kama changamoto yako ya milioni basi itatue kwa hii milioni, alafu milioni hii inakuwa balance, ili mradi kesho usiombe. Hiyo ndio tafsiri ya wale watu. Lakini wewe ukikaa unasema kabisa Zanga si upo, unakaa kabisa Kimu si upo, nenda Msasani, nenda Msasani. Wewe unaona ni sehemu nyepesi kwamba ukienda unachota. Acha mambo ya kijinga. Watu wanasapoti ili usiwe ombaomba. Watu wanakusapoti ili utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Sasa kila siku wakusapoti wewe tu, hauonyeshi faida yoyote, hauonyeshi kukua, hauonyeshi kufanyaje, watu si lazima watakukataa. Hata mambo ya kipumbavu hapa. Tunashindwa kufanya vitu vya maana, tunashindwa kuwa na malengo ya msingi. Wewe unakaa tukamtembelee fulani, ina maana sisi tupo tu, hatuna cha kufanya, maskini ya Mungu, tupo tu ili mradi siku ishe tukatembelee watu. Mpigie simu, zungumza naye. Kama shida yake ni mimi kwenda huko, nitampigia simu shangazi yangu, nitazungumza naye. Mimi sijaenda kumuona baba shangazi nani bwana wewe.
Hapo cha kufanya wewe mwenyewe mpigie simu kama haupo.
Sasa kama hilo ungelianzia mwanzo, usingenisumbua mimi, ungelianzia mwanzo. Kuna
Mwanzo upi wakati yeye ndo kanipigia simu?
ngoja ngoja ngoja. Basi shakumbuka. Kazi yangu ya dukani inaniweka matatani. Oh, kinachonirudisha nyuma. Sasa hapo sio majirani. Kinachonirudisha nyuma ni mke wangu wa ndani. Yaani wewe ndo unarudisha mimi nyuma wewe. Tunakaa unapenda safari kaa nini?
Penda safari tunaenda kutembelea